Alichonifanyia Mungu ndani ya madhabahu hii, tangu nimeingia hapa nimeendelea kumwona Mungu siku hadi siku. Nilikuja hapa kwanza, nilikuwa zero kabisa, nilikuwa ninaumwa vitu vingi sana, lakini Mungu wa mahali hapa ameniponya. Kitu ambacho kimesababisha leo nisimame mbele yenu, wiki jana nilikuwa naumwa sana, ilifikia stage kusimama nikawa siwezi. Jumamosi ya wiki iliyopita nikawa nimewekewa drip za maji, lakini namshukuru Mungu, nikiwa nyumbani Jumapili hiyo baada ya ibada, mimi sikuja kabisa ibadani. Jumatatu asubuhi nilikuwa nimepumzika tu ndani, nikaona kama ninaambiwa nenda kanisani ukaombewe. Niliona nimezidiwa sana, lakini pamoja na dawa nilizokuwa natumia naona nameza dawa lakini ndo nazidiwa. Nikaondoka mida ya saa 10 kuja hapa kanisani. Nilifika hapa nilikuwa sijiwezi kabisa. Nilipofika mtumishi wa Mungu akaniombea hiyo Jumatatu. Tangu muda huo alivyoniombea nilipona muda huo huo, nikaendelea na kazi zangu kama kawaida.
Shangilieni Bwana kwa makofi. Amen. Asante sana.
Lakini pia Jumatatu hiyo hiyo nilipata nafasi ya kukutana na afisa maendeleo ya jamii wa wilaya, nikawa nimechaguliwa kijana mmoja ndani ya wilaya yetu ya Musoma.
Ndani ya wilaya hii.
Mwezi ujao nategemea kuhudhuria kikao ambacho kitakuwa na mikoa 6. Ni nafasi ya pekee sana kwa sababu vijana tuko wengi sana, tutakuwa Geita.
Wapi? Kikao kinafanyikia wapi? Geita.
Nimechaguliwa mimi kama mimi na viongozi wawili wa manispaa. Kwa namshukuru sana Mungu.
Haleluya.
Haikuishia hapo, nilipata nafasi ya kuingia kikao ambacho kilikuwepo leo. Sikuwa na uwezo wa kufanya chochote, nimeweza kuingia kwenye hicho kikao. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo naamini madhabahu hii inatenda. Tuamini tu na tumuombe Mungu tusichoke.
Amen. Shangilieni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dorcas Josephat. Nimetoka nyumbani naumwa, yaani ni ghafla tu, nilikuwa nimeenda mjini kufuata mzigo, nilivyorudi nikaumwa, yaani kuanzia kiuno hadi miguu vinaniuma. Nimejiuliza nitaweza kwenda kanisani kweli, ila nimejitahidi nikafika.
Wewe uliyetapika kwa njoo tuambie wewe.
Nilikuwa nina maumivu upande huu wa kushoto, maumivu makali hadi kiuno. Nilivyoombewa na baba, sasa hivi sisikii maumivu kabisa.
Hata miguu yote imeachia.
Imeachia kabisa baba. Nilikuwa na maumivu makali sana.
Amen. Shangilieni Bwana kwa makofi. Barikiwe sana.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Joyce Marwa.
Amen.
Nina siku 4 nasikia kifua kinaniuma sana na matiti. Baada ya kuja ibada ya Alhamisi leo umeniombea. Sasa hivi nasikia kifua kimepona, sisikii matiti yanauma.
Hakitauma tena.
Amina.
Amen.
Baba, usiku wa kuamkia leo nilikuwa kwenye maombi.
Kwanza mzigo wa jana umemaliza.
Ilibaki kidogo baba.
Umepiga hela. Okay, tuendelee. Hela zimeshaingia. Usiku wa jana kumetokea nini?
Nilivyokuwa kwenye maombi, nilikuwa ombi la tatu.
Yale niliyotoa yale fomu. Na sasa hivi nikazitoa hizo fomu. Jumapili tuna ibada maalum. Amen.
Nikawa nimesikia kama vile kuna kitu kipindi naangusha madhabahu, nasikia kama kuna kitu kimenikalia. Usiku mzima nimehangaika hivyo mpaka asubuhi nilivyokuwa kwenye biashara, yani mwili unaniuma.
Kwa sababu ya yale maombi.
Ila ulivyoniombea hapa nikasikia mwili kile kitu kimeachia kabisa. Hadi huku nilikuwa nasikia moyo unalipuka kama vile nimeshtuliwa na kitu, lakini sasa hivi kimeachia kabisa.
Haleluya. Baada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, biashara yangu ilikuwa imejifunga, lakini wakati baba amenifungua siku ya Alhamisi, ndio baba, ndio baba, 5,000.
Niliyokutolea unabii na ukanipa msadaka. Ulinipa sadaka shilingi ngapi?
Namshukuru Mungu, biashara yangu imefunguka, nguo zimeanza kununuliwa, viatu. Leo nimerudi na pea 2 kati ya viatu 27.
Haleluya. Shangilieni Bwana. Kwa siku moja viatu 27, pea 27.
Kuna kitu kilikuwa kinajaa kimekuja mpaka kwenye moyo, mpaka kwenye kifua, kama vile napaliwa. Yaani hata kuongea kwenye simu nilikuwa naongea kwa shida. Lakini wakati nimekuja hapa, baba alivyoniombea, saizi naongea vizuri na kile kitu kimeachia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu. Ile siku ya Pasaka nilidai kwamba nilikuwa na madeni mengi mengi mpaka yananizidi.
Umekuwa na madeni mengi mpaka yanakuzidi.
Ndio.
Pasaka ya tarehe 5 ngapi? 4.
Ila kwa sasa yameisha.
Madeni yameisha hapo tu. Hey! Madeni yako yataisha katika jina la Yesu. Pasaka iko tarehe ngapi? Tarehe 4. Leo tarehe ngapi? Ndani ya siku 20 madeni kuisha. Haya madeni alitaka kujiua kwa sababu ya madeni huyo hapa. Unaona kumbe solution ilikuwepo. Haleluya. Sasa usingekutana na huyu Mungu huyu wa madhabahu hii, ingekuwa imeshakuwa mwanawasi.
Deni la kwanza mume wangu amelipa 500,000 yote amemaliza.
500,000 amelipa.
Ongeza makofi na vigelegele. Jesus.
Deni la pili
Ilikuwa Oya, ilikuwa imebaki 300,000. Ila nashangaa juzi yule kijana wa Oya anakuja ananiambia wamenisamehe.
Jesus. Ongeza makofi na vigelegele.
Oya, oya wakusamehe. Huyu ni Mungu huyu. Haleluya.
Kabisa.
Jamani, kampuni ya wewe mnaijua?
Ndiyo baba.
Na huyu naye namtii Mungu.
Ay, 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 ongeza makofi mengi. Ongeza, ongeza na vigelegele.
Haleluya. Ndio tunasema Bwana akikusamehe umesamehewa kote.
Kabisa kabisa.
Wakati nimekuja hapa baba, nilipofika pale getini, yaani nimesikia kifua kimejaa, alafu mwili wote unauma, yaani umechoka ghafla. Ila kwa sasa sisikii chochote tena.
Usikii chochote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ubarikiwe sana.
Sasa hivi nimepona kabisa.
Sasa hivi umepona, hali ya na sasa hivi sasa madeni yameisha, anza kuplani biashara ya kwako. Na usikope tena. Kile kidogo ulicho nacho Mungu atakiongeza.
Amina.
Hicho hicho, kwa maana hicho kidogo hicho. Si una chanzo.
Ndio.
Endeleza hicho hicho.
Wala hajanipigia simu wala, yaani hamna kabisa.
Hajarudi wala hajapiga simu tena.
Ongeza makofi.
Neno la Mungu ni sheria. Neno la Mungu ni sheria.
Shuhuda mwingine, ina watoto lakini wale watoto wangu walikuwa hawali.
Walikuwa hawali.
Hawali. Wakila ni chai tena robo. Robo ndo muda unapita hivyo. Lakini sasa hivi wanakunywa uji, chakula chochote tunachopika wanakula.
Na hujawahi kuwaleta kufunguliwa watoto na watoto wakafunguliwa. Ubarikiwe sana. Na mume wako atapata hela. Mume wako atapata hela. Unanielewa? Hebu tuone clip yenu hiyo. Tuoneshe.
Sifiwe.
Amen.
Kwa muda mrefu nasumbuliwa na kifua na pia unakuta nasikia hapa kama nakabwa, lakini kila nikiombewa muda mwingine panapoa afu baadaye panaibuka.
Hebu tuangalie pendo huyo.
Toka nikiwa shule,
Wewe kaa tu. Kama nimekulazimisha hivi kaa.
baada ya kuombewa nilipotapika ile hali imeisha. Na shule ya pili
Kifua kiko kinafanyaje?
huwa kuna muda kinabana, yaani hata kupumua inakuwa shida.
Kwa hiyo hapa leo ulikuja kinabana.
Hapana,
Kwa hiyo ulivyoombewa niliona unatapika. Kwa nini kilitokea?
nilisikia kama kitu kinatoka.
Kimetoka, umefunguliwa. Hatimaye adui amechomoka. Ubarikiwe sana.
Shule ya pili nilipofunga ule mfungo nilikuwa na ombi moja, niweze kupata ndoa, mwanaume atakayenipenda kwenye
Kwenye ule mfungo wa siku 7, wewe hoja yako ilikuwa ni kupata mwanaume atakayekupenda.
ndio, na nimempata hivi karibuni, tarehe 26 anakuja.
Anakupenda. Anakupenda eh?
Ndio, amejitolea anakuja kutoa mahari na kufunga ndoa.
Anakuja kutoa mahali na kufunga ndoa. Shangilia